Kwa ndoa ya Kiislamu. Haiwezekani uzike wewe wakati si mume wake, ni ndugu yake kweli, lakini ukishaolewa unahama, utawala unahama, anakuwa yuko upande wake, na mume wake uwezo wa kumzika mke wangu ninao. Tukavutana pale, hatimaye mimi nikachukua mwili ule msikitini kwangu Kichangani, ukaoshwa, ukafanyiwa kila kinachostahiki kufanyiwa kwa mujibu wa taratibu za Kiislamu, na hatimaye tukamzika. Lakini nafsi yangu haikukubaliana na kilichotokea, lakini sina jinsi. Lakini unajua mimi ni mtu wa tafiti, nikasema nitafanya tafiti kujua tatizo nini na amekufa kweli au hakufa kweli. Lakini tumekosha, tumesalia, tumezika. Basi nikabaki na hiyo alama ya kujiuliza katika safari ya maisha yangu, na nitakaribia muda si mrefu nitatoa ile ripoti yangu ya tafiti niliyoifanya, kujua kweli kansa ilikuwaje na nini. Kwa nilikuwa nafanya research hiyo. Kwa nimeanza kisa hichi kuonesha Waafrika jinsi walivyo. Waafrika wana matatizo sana sana, hasa hawa wanaopenda ukubwa. Okay, leo nimeletewa taarifa. Unajua siku ya ukimwi duniani inakaribia. Kwa hiyo kuna baadhi ya vyombo wanataka kunialika. Mimi nilijenga utamaduni kwa sababu najua mimi sifanyi kitu bila kujua. Nafahamu ukimwi ni nini vizuri sana, pasipo shaka yote nafahamu. Sasa ndugu yangu yule, maana wa Tanzania wote ni ndugu, awe Mkristo au Muislamu awe ana dini, ni ndugu. Tulijengwa katika udugu wa kitaifa. Watanzania ni ndugu. Sasa yule ndugu yangu Mtanzania akaniambia, Msigwa, mimi nataka nikualike kwenye sherehe ya ukimwi tarehe 1. Mimi nikamwambia, bwana ndugu yangu, sidhani kama vyombo vyako vitakuruhusu, yani wale top wakubwa wale, sidhani kama watakuruhusu ukitaja jina Msigwa. Ah, kwa nini bwana? Kwani hujasajiliwa? Nikamwambia kila kitu kipo. Lakini Waafrika mimi sinawajua. Afrika ndugu zangu, hasa Watanzania nawajua, hasa hawa walioenda shule kuliko wengine nawajua vizuri zaidi. Basi sasa sisi tuna kawaida ya kutafuta nani adui yako, nani anakukwamisha, anatumia njia gani, ili kujiwekea ulinzi vizuri, ili kujua adui yuko ni hatua gani. Sasa nimekaa zangu leo na niko kwenye mfungo, akaniletea taarifa mtu mmoja, niambia, Msigwa, pole sana. Niambia, kwa nini ndugu yangu? Kaambia kuna mtu fulani yuko kwenye taasisi fulani, na mimi namsema hivi nisimtaje, lakini namjua uso kwa macho, ndio maana nilianza ile hadithi ile. Nilipomwambia okay, nikamwambia okay, lakini kabla hujamaliza nikamwambia mimi nafahamu haya mambo, ndio maana leo nilikuwa nataka niweke wazi, kwa sababu nawajua Watanzania, nisoma historia ya Tanganyika vizuri, nawajua Watanganyika vizuri.